Naitwa Apostle Johannes John, karibu kwenye Love Life Academy. Mimi nawapenda sana na leo nataka niwaandalie darasa hili. Darasa la leo linasema hivi kwamba haya yatakufanya kila wakati, kila muda, kila dakika uwe ni single maisha yako yote. Nataka nikuulize kaka yangu, dada yangu, wewe utaolewa lini au utaoa lini? Umemvumilia mtu miaka mingi sana, mwaka mmoja, miwili, mitatu, minne, mitano hadi 10, 16. Hivi unataka kuniambia huyo mtu kweli ni muoaji au ni mtu anayekuja kusumbua maisha yako na kukutapeli uhuru wako, nafasi yako, thamani yako, nguvu yako, pesa yako? Lazima ifikie hatua kwenye maisha yako, lazima ifike hatua uweze kutafakari na kupata majibu sahihi ya juu ya hatima ya maisha yako. Kumbuka, mahusiano na matokeo mazuri ya maisha ya mahusiano unayoyahitaji ni matokeo ya wewe kuwa na misimamo, matarajio, malengo na ndoto, na bila kuingiliwa kwa namna yoyote na ex wako au mpenzi wako, lazima zile ndoto zitimie. Usitembee bila uhakika hapa duniani, usitembee bila na majibu ya hapa duniani, usitembee bila na uhakika wa mtu fulani kwamba nitaolewa siku fulani, dakika fulani, saa fulani. Na hayo mambo yote lazima uyapange wewe mwenyewe, si mpenzi wako. Unapokaa ukakaa tu ukatafakari ukamsubiri mpenzi ambaye bado hajaeleweka, unahisi kwamba atakuoa kwa sababu amekupromise, ni kama unasubiri mvua kunyesha na wakati hata hakuna wingu lolote kule juu angani. Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba maisha yako lazima ifikie hatua usiwe ni mtu wa kuamini kila neno. Tembea na nini unahitaji kwenye maisha, na ukifanya hivyo utapata chochote hapa duniani. Unahitaji kuolewa, fanya haya, acha kumsubiri mtu asiyeeleweka. Kwanza lazima utafute kuwa na wachumba wengi zaidi ya mmoja. Tafuta wengi kadri iwezekanavyo. Unachotakiwa kujizuia ni kutoshiriki nao tendo, ila waruhusu kila mmoja aje kwa staili yake, aje kutoa mahali, waje. Atakayekuwa serious na ambaye yuko tayari ndo atakayekubeba. Kumbuka, hatuolewi kwa watu tunaowapenda, tunaolewa kwa watu ambao wako tayari. Kitu hicho kitakufanya kila wakati wewe uwe ni nyota inayong'ara, kwa sababu hautoweza kujikita kwa mtu yeyote asiyeeleweka, bali utafungua milango ili mapenzi ya kumiminikie kama mchanga wa bahari hapa duniani. Ni kweli unateseka kwa ajili ya mtu fulani, ni kweli unampenda mtu fulani, lakini kumbe yawezekana sio muoaji, yawezekana bado ana ndoto nyingi, yawezekana hajawa tayari, na wewe uko tayari. Unasubiri nini? Fungua milango. Lakini pia lazima uelewe kitu kwamba mapenzi na kuolewa au kuoa ni vitu viwili tofauti. Kuna watu walipendana sana kama chanda na pete, lakini wamekuja kuishia kila mmoja kuishi maisha yake na kuwa na mpenzi wake pembeni kabisa. Na wewe yawezekana mpenzi wako anayekusumbua, anayekuumiza, na yeye yawezekana ni huyo huyo ambaye alikupenda aidha kwa sababu ya kitu fulani, ila hayuko tayari kwa ajili ya ndoa. Na mtu muda mwingine kutokuwa tayari kwa ajili ya ndoa, yawezekana yeye alikuja kwa maslahi fulani, labda alitaka tendo, alitaka pesa, lakini kumbe anaona haumfai kwa ajili ya ndoa. Kwa unapozidi kulazimisha, kusubiri, kuhangaika, kuteseka na mtu ameshaanza kubadilika, unazidi kujichimbia kaburi lako mwenyewe na unajitumbukiza chini na unachukua udongo juu, unajifukiza wewe mwenyewe. Lazima ifikie hatua kwenye maisha yako usikubali kuvumilia kitu kisichoeleweka, na wakati wewe unaeleweka na una uwezo wa kupata chochote kinachoeleweka muda wowote, saa yoyote, dakika yoyote. Unapofungua milango ya wachumba kumiminika kama mchanga wa bahari, jua umetangaza rasmi kumpata mchumba kirahisi, na utaandama na mapenzi, wewe hautoandama mapenzi. Naitwa Apostle Johannes John. Inawezekana unahitaji mchumba au mchumba wako haeleweki, hasomeki, kama ni 1, 2 au 3 au ni A, B, C, D, basi tutakupa majibu na tutakusaidia ili usije ukaangukia kwenye meno ya simba. Lakini pia inawezekana kwenye maisha yako wewe ni kila siku unanyanyaswa na kuteswa kwenye ndoa hadi umesha tamani kuikimbia ndoa na kuomba likizo. Sasa usisahau kututafuta, kwa sababu tutafanya ile likizo tuicancel na uweze kukaa kwenye mahusiano kwa furaha, amani na shangwe. Au inawezekana imefikia hatua kwenye maisha yako maumivu ya mapenzi yamekuwa ni kama maumivu ya jino ambalo limekukamata na halitaki kupoa. Basi tutakusaidia Ndani ya hayo maumivu utengeneze faida na uweze kupata chochote unachokihitaji hapa duniani. Lakini yawezekana unahitaji kumrudisha ex wako na unamtamani kwa udi na uvumba, basi usahau kututafuta, kwa sababu tuna majibu ya kila yeyote ex unayemtaja hapa duniani. Hata kama au amemaliza miaka 20, 10, 30, 40, basi anaweza kurudi kwa speed na mkajenga mahaba yasiyokuwa na mwisho. Lakini usisahau kutafuta vitabu vyetu. Kimoja kinaitwa Jinsi ya Kumrudisha Ex Wako Haraka, lakini kuna kingine cha Jinsi ya Kumteka Akili Mpenzi Wako. Haya yote ukiyafuatilia, ukayasoma, ukayafanyia kazi, maisha yako ya mahusiano hautoteseka mpaka unakufa hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana sana kuliko kawaida. Be a shining star. Thank you for watching.